KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana na hujambo uwanja huu wa Young Boys Stadium, wenyeji wa uwanja ambao wanawazoea sana ya kuita uwanja wa Mkapa, ambako mara nyingi hapatoki mtu akiwa ni Young Boys, lakini hii leo ni wazee wa Black Stars Alliance de Force wanakuwa wanamenyana moja kwa moja hatua ya nusu fainali dhidi ya D1 Umoja, kati ya timu ambazo zilileta kweli kweli msononeko wa mawazo ya washabiki wengi hapa kambini Nyarugusu baada ya robo fainali kutokuwa na mwelekeo ambao ulikuwa ni mzuri dhidi ya Derby ya Jiashe Bilombe. Na hii leo sasa baada ya maamuzi, timu ya D1 wanakuja hii leo kwa ajili ya kukamilisha na kutafuta ticket ya kucheza hatua ya fainali ya ligi ya Kasaco ya tatu dhidi ya timu ya Alliance. Ni mechi ambayo itakuwa ni ya kata na shoka kweli kweli, na kwenye vikosi ambavyo tutashuhudia kwenye mtanange huu ambao mtoto hatumwi dukani ni upande wa timu ya D1, timu ambayo inasimamiwa na kocha Galas, ni pamoja na golikipa Venus mtu na nusu huyu Mona Biobe, lakini pia yupo Wilonja Mseno Levien, Valentin Pierre Roger, yupo Babeto Atenji, Rashidi Yakobo Belva, yupo Chumba Bungulilwa Yaya Ture, Honore Laurent Morrison, Yaishauka Ilembo, Mwenebatu Rodrigue, Super Maestro na Super Captain Ashinda, lakini pia mzee wa speed Lebo Bin Lebo, na kwenye bench yupo Jean-Marie Amis, John Kintu Rodrigue, Amis Kashindi, Shauri Ilendo Balde, yupo Foste Costa Mpanda huyu Digea, lakini pia Luba Janvier Biaombe. Hichi ni kikosi ambacho tutaenda kukishuhudia moja kwa moja kwenye hatua hii ya nusu fainali, Alliance dhidi ya timu ya D1 Umoja. Lakini pia upande wa timu ya Alliance ni pamoja na golikipa Onana ambaye mara nyingi sana mashabiki wanampenda sana, moja kati ya magolikipa ambao wanadaka zaidi, wanadaka mpaka mishale, yanaitwa Asende Asani Onana. Lakini pia yupo Zimbwe Kashindi Kangeta Niyongabo Aaron Ekyochi Kashindi, yupo Kashindi Wilonja Super Maestro the Wing, yupo Shukuru Jackson Tony Cruz huyu, lakini yupo Amani Kashindi Msuva, Donald Victor na captain wa timu ya Alliance Bienfait Mubulu ambaye ni superhero, lakini pia Luabula Asokolo na Jafari Mwanza, na kwenye bench anasimama Mwamba Stefan Ndume Mahango Chama huyu Watogo Bushiri Kaluta Messi Sele Olombele Watenjwa, lakini Ismail Maestro Elisha na Bernard Bushiri, kocha akiwa ni Yamse Yamba, lakini pia almaarufu Deko. Karibu sana Kasaco TV, mimi ni Captain El Milagroso, baba mzazi, nikiwa na Sele mashine moja ya kazi kwa ajili ya kuletea burudani ya nusu fainali kati ya D1 dhidi ya timu ya D1 Umoja. Like, comment, share, subscribe Kasaco TV kwa ajili ya kupata updates zinazojiri kila siku ambayo Kasaco TV inaendelea kukuburudisha. Ni nafasi nyingine tena kwenye timu hii ya Alliance baada ya kumaliza fainali wakiwa na majonzi makubwa dhidi ya Abe, fainali ya Kasaco ya pili. Sasa ni fursa kwao kutafuta tiketi tena ya kucheza hatua ya fainali tena ya ligi ya Kasaco ya tatu. D1 Umoja dhidi ya timu ya Alliance, na ni moja kati ya michezo ambayo itakuwa ni ya kata na shoka kweli kweli. Super Hero tayari ameitwa na referee Audrey ambaye ni Pilato wa mchezo wa hii leo kwa ajili ya kuhakikisha anaendelea moja kwa moja kurusha vumbi karibu na ujambo uwanja wa Young Boys Alliance. Black Stars wameanza kutimua vumbi moja kwa moja, jaribu kucheza mchezaji Zimbwe Mohamed, lakini Morrison Honore amefanya block na mali imekuwa ya kwanza kabisa ya kurushwa kuelekea upande wa timu ya D1. Fundi wa kabumbu Belva poteza mali ile, Jafari Mwanza anagongwa doba hapa, superhero ficha mali anaweka katikati Kaskil, lakini Tumba Bungulilwa weka boli katikati pale, inaenda Divosivo Lebo bin Lebo danganya vizuri, anacheza kwa Belva Falante, ambiwa tupa mbali kule, weka pembeni, lakini Kicho tafuta Niyongabo Shukuru Jackson, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Falante ashinda Captain Rodrigue, weka katikati Niyongabo Aaron, na refa anatafsiri nini pale? Yupo chini Rodrigue baada ya kuonesha nia ya kuguswa hivi.
Kwa ni foul ya kwanza kabisa ya mchezo ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Kacheza ndivyo sivyo Niyongabo Aaron, na bado ameinama captain wa timu ya D1, lakini pia anaonekana kwa mbali mchezaji Tumba akiwa na mchezaji Valentin akiwa anamwangalia, lakini wanaitwa madaktari wa timu ya D1, Daktari Burgo ambaye tumemzoea sana mara nyingi kuwa daktari wa timu ya D1 na ni moja kati ya madaktari ambao wanafanya matibabu kwenye vituo vya matibabu hapa kambini Nyarugusu. Tayari anawasili uwanjani kwa ajili ya kuangalia afya ya mchezaji Ashinda Rodrigue imekaaje. Kumbuka ligi ya Kasako ya tatu ni ligi ambayo tayari Young Boys anasubiri mshindi wa hii leo kwa ajili ya kukutana Jumamosi ya wiki hii kwenye fainali ya Kasako ya tatu baada ya kumtoa Maendeleo AFD kwenye mikwaju ya penalty uwanja wa Bunagana kule asili tayari, na tayari itakuwa ni free kick ya kwanza kabisa ya mchezo ya kuelekea upande wa timu ya Alliance, na Bin Lebo tayari amesimama kwenye nafasi ile. Lebo anacheza katikati kule, cheza Onana, corner kick. Ni kona ya kwanza wanapata D1 Umoja kupitia free kick hatari ya Lebo bin Lebo. Kwa naona kama haumo hivi, lakini alikuwa analenga engo ile. Mmoja kati ya vijana ambao ni wa speed kweli kweli, na tayari amewasili na mpira kwenye kona kwa ajili ya kuamrisha mchezo ule. Cheza boli katikati kule, anayo mali Onana na anawapanga wachezaji. Ameanza pembeni kumtafuta Mohamed Zimbwe, cheza katikati vizuri Tony Cruz, Zimbwe tena Mohamed Levier, cheza katikati Pelva akataa Dewinge, cheza Ishaku Morrison Tumba, Magamaji katikati kule, menda ndivyo sivyo na meianza tayari Onana kwake mwalimu wa kabumbu Super Dewinge, levo vizuri kwake Zimbwe, lakini mawazo yalikuwa yameenda kombo kabisa na mpira, lakini ikaenda ndivyo sivyo. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 Levier, cheza ndivyo sivyo. Tony Cruz, Zimbwe Mohamedi, cheza katikati bwana, anakataa. Shiaku jaribu kucheza Shukuru Jackson, lakini amecheza tayari foul na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance tena. Tumba Smoke inafanya kucheza free kick, weka katikati kule, nayo mali Onana anamwambia tulieni nianze. Naanza katikati ya uwanja kwake Victor Captain Kicho Amani Msuva Captain mali nakubali ile Niyongabo Aaron Magamaji katikati huku kumtafuta Jafari, lakini anakataa Levier. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Niyongabo Aaron kwake Victor Donald Fundi, tuliza kabumbu ile, anamwaga maji katikati huku kumtafuta nani Zimbwe, lakini offside tayari, offside tayari. Wakati akipokea kabumbu kutoka kwa Victor, alikuwa tayari amejenga banda na akacheza ndivyo sivyo, offside. Mbia angalieni mstari. Babeto uanza katikati, akataa Dewinge, Victor Donald, Levier, Shako Tumba, cheza katikati, Morrison cheza ndivyo sivyo, Zimbwe Mohamedi weka kumtafuta Super Hero, lakini Yupo fundi Belva na tayari amefanikiwa kucheza mali ile. Levi anacheza na mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Simbwe cheza tari Levi na itakuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe cheza Tumba, Zimbwe anaweka katikati kule, cheza vizuri sana Venas, super save ya kwanza ile, na anaokoa mali tayari ile bo bin lebo, mpira mzuri ule, golikipa anataabika pale baada ya kufanya save. Alikuwepo tayari Msuvala, ni moja kati ya nafasi ambazo angesema si surprise. Cheza vizuri Msuva alikuwa anamsubiri tu kwa hamu, lakini Venas Mona Biobe mtu na nusu, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Ameanza tayari Jafari kwa super hero, anajaribu kucheza lakini amecheza ndivyo sivyo Valente, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1. Ni faulu ya kwanza wanapata timu ya Alliance. Suva tayari amejipanga kwenye nafasi ya kucheza mpira ule, jipanga vizuri Msuva, mzee wa mikunjo. Msuva Mwachari, Msuva anacheza katikati kule, mpira umekuwa ni mwembamba tofauti na mawazo ya mashabiki, na tukiwa tunacheza dakika ya 10 ya kipindi cha kwanza, matokeo bado ni 0-0. Nusu fainali yenye tija kweli kweli, Alliance dhidi ya D1. Sasa ndivyo sivyo, Tumba ameunawa na itakuwa ni foul free kick tena. Mwambia weka hapa tucheze free kick. Donald Victor, lakini pia Lwabula Asokolo amesimama kwenye nafasi ya kucheza mpira. Nani anacheza? Ni wachache kwenye box timu ya Alliance. Kaski anacheza katikati kule kwa hatari, Shinda Rodrigue Victor jaribu kule, lakini kwa ni mwembamba tena. Na mpira utakuwa ni wa kuanzisha goal kick. Anamwita Babeto, njoo uanze mpira huu. Na uanza Babeto, anakataa kicho. Victor Donald aficha mali ile vizuri, panga tu moja kati ya mafundi kweli kweli. Sasa katikati Belva fanya block na ameweka katikati kule, leo kumtafuta Lebo bin Lebo, lakini mpira ulikuwa na spidi na akapishana nao. Niyongabo Aaron kwake Kicho, mashine ya kazi. Niyongabo Aaron kwa Jahazi, fundi Belva cheza katikati kule, Niyongabo Aaron anakataa vizuri. Babeto fata mpira, mashine ya kazi, Super de Winge anayo mali ile, cheza kwa control kweli kweli, anamgonga vizuri na kubali ile. Wow, cheza vizuri The Wing, si maajabu kwake, ni vitu ambavyo amezoea sana. Ile anamwambia njoo kachukue gauni MA karibu na kwa Jeta pale, pigwa chenga vizuri Shaku, na anacheza ndivyo sivyo Babeto akimchezea Msuva. Mpira umeanza kunoga dakika tu ya 12 ya mchezo, wakati matokeo bado ni 0-0, nusu fainali ambayo ni ya kata na shoka wachezaji wenye majina. Cheza vizuri sana The Wing, lakini pia Kicho naye amerudisha pale pale, kasema Shaku njoo hapa nikuonyeshe sasa, na itakuwa ni faulu baada ya Babeto kumchezea Msuva ndivyo sivyo. Anaanza Victor Ronald kwa super hero, cheza vizuri sana Belva, ni Babeto Kwa Jahazi Valentin, cha ndivyo sivyo. Ilembo Jomali cheza ndivyo sivyo naye Sokolo Lwabula okoa Jahazi Kicho Pabeto Teid Niyongabo Aaron Msuva anayo mali ile, ficha mali vizuri, Amani anakata uwanja vizuri, weka katikati kule, mashine ya kazi Tumba Shaku ondoka na mali ile, cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo. Levier bado na mali ile, tuliza vizuri, mwaga maji katikati kule, Super de Winge Maestro cheza katikati, ndivyo sivyo. Tumba cheza pembeni kwake Valentin, lakini Babeto yupo chini pale na tayari ameinuka, lakini kumbuka mali ipo kwenye free kick. Babeto anasimama nyuma ya mpira, sema ukae pale, sema vizuri zaidi, na anamuona cheza katikati kule Babeto, mali na dunda ile, lakini golikipa Onana mmoja kati ya magolikipa ambao wana macho ya ziada na mikono zaidi ya 1000, ana uona vizuri na tayari itakuwa ni goal kick. Mmeanza mfumo ule ule sasa, wanauanza mita 5 ile. Cheza katikati, Zimbwe, Zimbwe tena, Tumba, Levien cheza kule kumtafuta Morrison, lakini mipango sio matumizi, na wamepishana wote na gari la mshahara. Onana anaanza pembeni kwake Kashindi Kicho, cheza katikati huku Belva anaweka katikati pale, Victor Donald anayo mali ile, cheza vizuri kwake Msuva. Msuva anamchekecha kidogo, ageuza uwanja upande wa pili, Morrison anakataa, Shinda Rodrigue Shauka Msuva kia Jafari Mwanza. Jafari anaingia kwenye box, Jafari ataka kwenye lango la timu ya Diwani, Jafari cheza vizuri sana Venas, super save tena, cheza kwa mguu Kashindi Kichochi, weka pembeni pale kwa Niyongabo Aaron, kwani nafasi nzuri ile. Kichochi cheza vizuri sana kwa Niyongabo Aaron, mwaga maji katikati, Msuva anayo mali, Msuva Zimbwe Mohamedi anamkaanga vizuri, Lwabula Kaskil anakataa Babeto, Ishauka ficha mali ile vizuri, cheza pembeni kwake Valentin, sema tukimbie huku, lakini Onana anasema kwa lugha ya Kichina akijibu kwamba acheni kabumbu ile. Lwabula Kaskil cheza pembeni vizuri, Zimbwe Mohamedi anamwekea vizuri superhero, lakini mipango sio matumizi. Belva kwake Levien katikati vizuri, Shauka cheza ndivyo sivyo, Shauka kataa Kaskil Morrison, lakini Toni Kroos tayari amefikia mali ile. Zimbwe Mohamedi cheza vizuri kwake Lwabula Kaskil, ficha mali ile. Toni Kroos cheza katikati ya uwanja kwake Mubulwa Bienfait, ficha mali ile, ondoka na boli Kaskil, ficha mali ile, mguu wa kushoto wa dhahabu, cheza pembeni kule Jafari Mwanza anamwekea Niyongabo Aaron, Aaron Niyongabo cheza katikati, Belva anauzuia Yaya Toure, Morrison cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri sana kwake Teddy, anamdanganya vizuri Toni Kroos, mwekea Valentin, mwaga maji katikati, Valentin cheza vizuri sana nahoza the wing, cheza Morrison, Ishauka Zimbwe Mohamed amecheza nje.
Morrison nafasi ya kurusha, achia Msenwa Wilonja Levien Shauka Shauka na mali ile jaribu kucheza, lakini Kaskil anafanya block na itakuwa ni kona ya pili wananufaika nayo timu ya D1 baada ya dakika zote hizi 27 za kipindi cha kwanza na matokeo bado ni 0-0. Uwanja wa Young Boys, nusu fainali ya Kasaco ya tatu, na mimi ni Captain El Milagroso. D1 dhidi ya wazee wa Black Stars wa Alliance. Jamhuri cheza kule, Morrison cheza katikati, Onana anayo mali ile na wanza tayari pembeni kwa Kicho, cheza kwa Msuva, mashine ya kazi Kicho, Msuva tena cheza pembeni kumtafuta Mwanza Jafari, vijana wa hovyo hawa. Jafari Mwanza jaribu kuondoka na mali lakini ameucheza tayari Valentina, itakuwa ni kona ile, kona tu kona. Kona ya kuelekea upande wa timu ya D1 na ni kona ya pili upande pia wa timu ya Alliance. Msuva kwa nafasi, mchezaji wa zamani huyu wa timu za LA Sport lakini pia Bitoreji Dezo Kajonde. Ipanga Msuva, mwaga maji katikati, Msuva akataa vizuri. Yaya Toure anacheza Dewinge katikati kule, upo nje ule, ni corner kick, ni kona ile.
Aligusa, alicheza ya.
Ni corner kick na anasema mpira uwekwe pale, sema mpira uwekwe hapa kona, kwani mpira ambao Dewinga alikuwa anajipigia tu, lakini hii ni miguu ya dhahabu brother, na vyovyote tu vinawezekana ukiwaona wachezaji kama hawa wanaochezea mpira. Kona ya tatu upande wa timu ya Alliance, wakati bado ni 0-0. Msuva tena, dakika ya 29 ya mchezo, nyonga katikati tena Msuva cheza Tumba Bungu Lilwa, lakini Dewinge tena anafuata mali ile, anamwaga maji katikati kule kule, cheza vizuri Belva Lebo bin Lebo bado hajaonekana bado, cheza kwa Ishaku tena ndivyo sivyo. Zimbwe Mohamed weka katikati kule, anaitikia vizuri Belva. Shauka anadanganya tu uwanjani. Morrison, Toni Kroos, Victor Ronald anapoteza mali ile. Lwabula Kaskil, Morrison anaondoka na mali ile, weka katikati, Shinda Rodrigue, Lebon bin Lebon, mpira wa kwanza kabisa anaonyesha njia ya kwenda, anampita vizuri Lebon, mwaga maji katikati kule nje, goal kick. Mpira hatari sana ule brother, moja kati ya nafasi ambazo wamejaribu kuitendea haki zaidi ni hiyo. Dakika 30 ingekuwa yenye mafanikio upande wa timu ya Alliance, lakini ikawa ni off target. Mechi ambazo ni za kata na shoka kweli kweli. Msuva tena kona ya nne ya Alliance, mwaga maji katikati, wanaupisha ule superhero tena Babeto, Victor Donald, Jafari Mwanza nje, hey, hey. Off target. Ukisikia matokeo yanajidownload ndio haya sasa. Kosa kosa zimeanza kuwa nyingi.
Anaanza tayari Venus Belva Bakia Valente anayo mali Valente cheza katikati kule Katani Ongabo Aaron cheza tayari Msuva anamiliki kabumbu ile anatuliza, anamwambia njoo sasa. Ekyochi Kashindi cheza boli katikati kumtafuta Jafari Fundi Belva Yaya Ture Belva tena cheza vizuri mali nakubali ile Rodrigue captain ashinda Rodrigue poteza mali ile Victor Donald cheza huku kumtafuta Superhero anaweka pembeni kumtafuta Jafari Mwanza, lakini Belva anakataa tena. Yaya Ture anayo mali bado kacheza ndivyo sivyo. Ni dakika za mputa mputa, dakika 37 ya mchezo. D1 cheza katikati kule, tafuta Lebo bin Lebo de winge, mashine ya kazi kwa mali tayari. Ekyochi Kashindi shinda Rodrigue bembeleza vizuri, weka katikati ya uwanja Superhero Zimbwe Mohamedi anamkanga vizuri Levien, weka boli katikati kumtafuta Jafari, anakataa Babeto. Mzungu anampa Superhero, tafuta njia Superhero, mwaga maji katikati kule, Babeto anaishi. Victor Donald na anatafsiri kuwa ni foul. Amemchezea ndivyo sivyo Victor Donald. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1. Tukiwa tunacheza dakika ya 38 ya kipindi cha kwanza, matokeo bado ni 0-0. Nusu fainali, nusu fainali kweli kweli ambayo mtoto hatumwi dukani. Sabu tayari tambo 9 za mwanaume, referee Audrey. Nyuma ya mpira ni Kaskil, lakini pia Msuva. Nani anapiga mali ile? Msuva. Golikipa bado anapanga ukuta wa kuzuia mpira ule. Ambia tokeni sasa. Kaskil. Lwabula Kaskil anacheza, anakataa. Cheza ndivyo sivyo. Ingia vizuri Belva. Victor offside tayari. Tumba. Mekea Morrison. Acheze wapi Morrison? Geuza uwanja kule. Tafuta Lebon bin Lebon. Tayari anayo mali ile. Lebon na anageuza uwanja. Ulikotoka unarudi kule. Morrison kwenye boxi. Morrison, Morrison! Anaweka shuti pale pale. Golikipa Onana anashangaa. 1-0 kwa faida ya timu ya D1. Tukirejea dakika ya 40 ya mchezo ya kipindi cha kwanza, D1 1 Alliance 0. Nafasi moja tu wanaitendea haki kupitia Morrison. Wanasema mpira huu umeisha. Alicheza vizuri Lebo bin Lebo baada ya Morrison kumhamishia ya mbali ile, akawa amemgeuza. Wanaanza tayari Alliance tena, Zimbwe, Msuva, Victor, Jafari, Ondoka na ball, akata vizuri Jafari anamwachia Kaskil, cheza katikati, Zimbwe Mohamed, cheza ndivyo sivyo, chezewa foul. Levien anasimama tu tayari, bao 1-0. Nyuma ya mpira tena Msuva, kona ya sita, na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa faida ya timu ya D1, bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika ya 36.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama, nusu fainali yenye tija kweli kweli, mechi kati ya D1 dhidi ya timu ya Alliance, na tayari kipindi cha kwanza kilikuwa chenye faida upande wa timu ya D1. Goli moja la Morrison liliwaweka kifua kipande kweli kweli timu ya D1, na tayari wamelianzisha hapa. Cheza ndivyo sivyo, Tumba jaribu kucheza Zimbwe, lakini anakutana na Levier Shauka, anaondoa mali ile nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Chukua boli Zimbwe Mohamed, ndio umeiba ile, lakini yupo chini Tumba baada ya kuonesha nia ya kutokuendelea na mchezo. Sasa wanaitwa madaktari wa timu ya D1. Kumbuka Tumba alikuwa bado ni nani ambaye yupo tuone, ni mchezaji Belva ambaye anaonyesha nia ya kutokuendelea na mchezo sasa, na tayari Rodrigue John Kintu, Janvier, lakini pia Yaluba anafanya warm up tayari kwa ajili ya kufanya mabadiliko na kuchukua nafasi moja kwa moja mchezaji Belva. Fanya warm up na anapokea maelekezo kutoka kwake kocha Galas Mwene na kumwambia nenda ukaze, majukumu yako ni yale yale, na we si mtoto sana kwenye haya mambo, we ni mzoefu, nenda ukalilinde lile safu la ulinzi kama ilivyo kawaida. Ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Alliance na tayari anatolewa nje Belva. Na uanza tayari Superhero anaucheza nje Levier, na tayari kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance tena, lakini mchezaji Msuva alionekana akifungua dawa golini mwa timu ya D1 na anyonyeshwa kadi ya njano. Alikuja katikati Zimbwe, Levier anaokoa jahazi tena, mali inakuwa ni ya kurusha tena mara ya tatu ile kwa faida ya timu ya Alliance. Alikuja katikati Zimbwe, weka boli katikati tena Zimbwe anaukosa. Donald Victor Babeto anaokoa jahazi na tayari wamecheza makosa. Mabadiliko ya kwanza kabisa ya mchezo, anatoka Rashid Belva na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji Luba, anaingia pale pale. Huyu ndio captain wa timu ya D1, anapewa kitambaa, anashinda Rodrigue, anakataa. Anaanza Babeto, Aaron Niyongabo, Msuva, Tony Cruz, cheza katikati kule, Jafari Mwanza anayo mali bado, Ishaku Pabeto Tewinge anayo mali, the wing, cheza vizuri katikati, Lwabula Kaskil kwa Superhero, mwachia Jafari Mwanza, Jafari Jaribu kupita kule lakini Levier fanya block na moja kwa moja anaokoa jahazi. Mali litakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Alliance, na tayari Niyongabo Aaron anashikilia mali ile, yupo chini Valente na anasimama pale. Neuron cheza ndivyo sivyo, anarusha ndivyo sivyo, na itakuwa amerusha vibaya. Valente Teddy arushia uwanjani, ni mali free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1 sasa. Sema irushwe tena ile. Niyongabo Aaron kwa Msuva, foul, free kick sasa. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1. Donald Victor cheza katikati kule, anakataa Isha Uka na mali mezama nje tayari ile. Niyongabo Aaron tena arusha kwa Lwabula Kaskil, na magamaji katikati kule, inapita ile Zubairo! Zubairo! Goal! Analeva mzani Superhero. Goli kama la Ulaya vile. Goli kama la Ulaya vile. Aliunyonga Kaskil. Superhero ameweka mguu kama Haaland vile. Kama Haaland vile. Anawaambia mashabiki ni acheni sasa niwainue. Anasema ni acheni. Anasema hii ndo Dempsey save. Anasema hiyo ndo Dempsey save. Anasema Dempsey save. Uwanja umefurika sasa, mashabiki wa timu ya Alliance wanasema brother, hii ni nafasi tuliokuwa tunatafuta sana kwa udi na uvumba, na wanasema na hanyene kwa lugha ya Kirundi. Hapa ndo hapa sasa, na hayawi hayawi kama hajakuwepo. Dewing anakuja kucheza 7 mbele ya kocha Galas. 1-1 sasa. D1 1, Alliance 1. Fanya sabu, anatoka Lwabula Kaskil na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Konde Boy. Konde Boy ingia sasa Messi, kijana Bushiri huyu, na tayari wanarudi mchezoni tena 1-1 sasa. Valente Tumba, Aaron Niyongabo, Victor Fundi Donald cheza katikati vizuri, Msuva mali na kubali ile, anaweka tena kumtafuta Superhero, anaokoa jahazi Babeto. Superhero anafuata mali ile, anacheza ile, lakini Valentine anaokoa na ni corner kick. Uwanja umeanza sasa kusimamisha mashabiki. Mashabiki wa Alliance wanacharika. Je, ni mashabiki wa Alliance? Eiza nyuma ya pazia kuna kitu. Msuva ni kona ya saba ya mchezo upande wa timu ya Alliance. Anacheza katikati, Msuva weka kichwa kule, bado inaishi. Jafari anaweka katikati kule, Niyongabo Aaron anakosa nafasi na mali itakuwa ni goal kick. Anaweka chini tena golikipa na anauanza tena pembeni kwake Valentin. Anayo mali Valentin, anamwaga maji katikati kumtafuta Lebon bin Lebon, lakini Niyongabo Aaron amecheza ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance na faida ya timu ya D1. Valentin yuja katikati kwa Teddy. Valentin tena Tumba, Valentin tena katikati tena kwa Tumba. Valentin pale pale, fundi wa kabumbu Anagusa Jafari Mwanza, anayo mali Victor Donald, weka katikati kumtafuta, cheza vizuri sana Luba, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Anayo mali, anachukua mali ni Hongabo Aaron. Anakuja katikati kule Lebon anazuia mali ile. Super Maestro de Winge tuliza ball ile, weka katikati ya uwanja kule. Levier anapoteza mali ile. Super Hero anamwekea Konde Boy. Tayari amefika Konde Boy. Chukua mali ile, anaficha mali Konde Boy. Fatwa na Babeto. Na tayari mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Chukua mali ile Levier. Arusha katikati kule anakataa Zimbwe Mohamed na tayari wanautoa nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Levien Zimbwe, Donald Victor Fundi cheza katikati vizuri kumtafuta Niyongabo Aaron. Aaron Niyongabo weka boli katikati kumtafuta Msuva, anayo mali tayari Msuva, ficha mali, jaribu kupiga chenga, lakini Luba tayari amecheza mali ile na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Niyongabo Aaron ajiuliza nirushe kwa nani, uwanja umebana, arusha katikati pale. Tony Cruz cheza vizuri kwake Victor Donald, amewekea tena Niyongabo Aaron. Aaron Niyongabo anamwaga maji katikati kule, ameucheza Venus Tumba Bungulilwa kwake Lebon bin Lebon. Victor Donald tena anacheza mali ile nje. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Valente aruya katikati kwake Luba anaoza, aweka boli juu kule, anakataa de Winge. Levien Tony Cruz Zimbwe Mohamed anamwekea Konde Boy, anakokota boli anaweka mbele Messi, jaribu kucheza katikati kule, Luba anaokoa jahazi, anaweka katikati pale Morrison Tony Cruz, mchezaji wa zamani wa timu ya Barcelona. Zimbwe Mohamed anaugonga tayari, Victor Donald anamwekea superhero Babeto, anaokoa jahazi, anaucheza nje na wanakuja kufanya sabu, anatoka Ishauka na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na John Kintu Rodrigue. Ingia Rodrigue, John Kintu, mchezaji Rodrigo. Zimbwe Morrison anaokoa jahazi, Super Maestro De Winge, Donald Victor fundi wa kabumbu ana enjoy football Donald. Baba mzazi mali nakubali ile. Cheza na Super Hero nje. Anaonekana Super Hero na ni chachu kweli kweli, moja kati ya watu wabadi zaidi. Usimpe nafasi ya kucheza brother. Asema ni goal kick. Anza Babeto, Zimbwe, Ilembo, Victor Donald, benyeza kabumbu ile. Jafari Mwanza, ondoka na mali ile. Jafari jaribu kucheza lakini mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Valente Kashindi ruja katikati kwa John Kintu, first touch. Lebo bin Lebo, okoa jahazi Valente. Joe Mali Ilembo, Rodrigue ashinda, cheza vizuri sana kicho, naweka kule kumtafuta Super Hero, lakini mipango sio matumizi na mali imeenda ndivyo sivyo.
Venus Mona Biobe, mtu mbali na mtu na nusu, anauanza tayari kwake Captain Lupa, cheza vizuri sana kwake Valentin, cheza katikati ya uwanja Tumba, John Kintu, Valentin cheza katikati huku Dewinge Maestro weka boli katikati ya uwanja, anakataa Valentin, Tony Cruz, Donald Victor, Niyongabo Aaron amecheza ndivyo sivyo na hatari mali imezama nje hii. Valentin ya katikati vizuri kwake Yaya Toure. Valentin mwaga maji katikati kule, anakataa Zimbwe. Morrison ameunawa Zimbwe na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Na tayari wanajipanga kwenye ukuta wa kujaribu kuzuia mali ile. Super 10 nahodha Mr Energy kwenye nafasi. Lebo bin Lebo anacheza ndivyo sivyo. Golikipa Energy Onana, golikipa ameanza tayari kwa kicho, cheza mali tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Valente, Mr Energy, Valente tena chukua mali vizuri, golikipa Onana anaanza katikati ya uwanja. Superhero Msuva, fundi wa mali, cheza vizuri kwake Konde Boy, anapoteza mali ile. Valentin anza katikati, John Kintu, Valentin tena, Tony Cruz, offside tayari, alikuwa tayari yuko offside. Mchezaji Ilembo ni offside tayari. Anatoka Jomali Ilembo na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Januari. Anaanza Dewinge katikati kule, Luba anaucheza tayari na Superhero ameingia kwenye boxi. Superhero nje, gonga petit filet na mali itakuwa ni goal kick. Anaanza tayari Venas kwa Luba, ondoa jahazi Luba, mali na picha ile Bin Lebon, Zimbwe Mohamedi, Msuva, Niyongabo Aaron na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Aaron Niyongabo arusha kwa Konde Boy, anachezewa foul, amemchezea foul mchezaji Valentina, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Na uanza Luba, anaitwa sasa, anaitwa mshabiki wa timu ya Alliance. Kuna kitu ambacho amefanya ambacho kimeenda tofauti sana na sheria, na anasema gonga kadi nyekundu ile.
Naonyesha kadi nyekundu nani? Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance na tari nahodha wa timu ya D1 jezi nambari 21. Wanza Luba, Lebon, Tony Cruz, Gonga Bin Lebon, kutana na Msuva, Yaya Toure, Luba, Yaya Toure tena, weka boli katikati, waziri wa mambo ya ndani Aroni anacheza boli ile na ucheza mpira Luba, Valentin cheza tayari na baada ya kucheza mazambi Messi onyesha kadi ya njano mchezaji Messi onyesha kadi ya njano Messi baada ya kumchezea Valentin ndivyo sivyo. Na wanza chari Niyongabo Aaron, John Kintu, Morrison ficha mali ile cheza katikati ya uwanja Tumba mwekea Morrison, lakini mipango sio matumizi. Zimbwe Jafari Mwanza poteza mali ile, cheza ndivyo sivyo. Na itakuwa ni foul. Onyesha kadi ya njano Zimbwe. Wanza Luba, Januari, Superhero Babeto amekuja tayari, golikipa cheza vizuri sana kicho John Kintu weka boli katikati kule, anayo mali Onana. Levo katikati, mali na picha ile, Victor Fundi, Valentin, Mr Energy, Januari cheza foul. Anayo mali tayari the wing kwa jahazi captain, na itakuwa ni kona kick, kona ya 10 kabisa, wakati tunacheza dakika ya 42 ya kipindi cha lala salama, mechi ya nusu final Kasako ya tatu. Mimi ni Captain Elim Lagroso na karibu sana kwenye matangazo ya Kasaco TV Cup. Superhero anaweka katikati kule, anajibu kichwa, lakini mali ni goal kick off target ile. Finas Mwanza Babeto, Tony Cruz, Jafari Mwanza, ficha mali ile, Msuva anaondoka na boli, anajaribu kumwekea Jafari Mwanza, cheza vizuri, mashine ya kazi Valente, mali ni corner kick, kona ya 11 upande wa timu ya Alliance, na tayari zimeongeza dakika moja kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 ya mchezo. Alliance 1 D1 1 1 1.
Lala salama we.
Msuva ana levo miguu, anajinyoosha, anacheza katikati. Msuva anakataa, Valente Mr Energy anakosa mali ile, cheza ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni goal kick.
Dakika moja eh. Dakika
Meanza Chari Venas na tayari dakika 90 za mchezo wa nusu fainali hapo kwenye uwanja wa Young Boys umetamatika kwa matokeo ya 1-1 kati ya D1 dhidi ya timu ya Alliance. Bao la ufunguzi la timu ya D1 likifungwa na Morrison, lakini bao la kusawazisha likifungwa na Super Hero. Tunaenda moja kwa moja extra time. Kasaco TV, Captain Elim Lagrosso sele nyuma ya kamera. Like, comment, share, subscribe. See
Kasaco TV, we make it happen.
Matari extra time ipo tayari kwa ajili ya kuanza kutimua vumbi moja kwa moja nusu fainali ya kata na shoka kweli kweli. Mechi ya hatari, mechi ambayo hakuna aliyetarajia hichi ambacho tunashuhudia hapa. Alliance wanakianzisha tena extra time ya kwanza. Niyongabo Aaron cheza ndivyo sivyo, Kicho Donald Victor fundi pita na mali ile, Akanga wote wanabaki. Victor jaribu kucheza katikati, Msuva nje na kabumbu itakuwa ni goal kick. Liza Venase niweke mpira wapi?
Vitoto vya 2000 mna tabia mbaya nyie. Mnarusha dawa live.
Na tayari naanza Babeto cheza katikati huku Messi tuliza ball, anaficha mali, bado anayo mali, kutana na Levier, mtanashati kweli kweli, na mpira umeenda ndivyo sivyo. Wanaanza tayari Levier cheza katikati kule Tewinge na ameutoa nje. Mpira ni wa kurusha kwa faida ya timu ya D1. Levier, Mr Energy, Tumba, Niyongabo Aaron, Jafari ondoka na mali ile, cheza kule Tumba, Zimbwe Mohamed weka boli katikati kule, golikipa mtu na nusu anashikilia mali ile, Luba Levier cheza tari, Niyongabo Aaron Mekea Messi cheza vizuri sana Donald Victor Fundi, sifuri kabisa kwa Zimbwe Mohamed, cheza katikati, nenda ndivyo sivyo, Januari Morrison poteza mali ile. Donald Victor baba mzazi, baba cheza ndivyo sivyo. Valentin weka boli katikati, Zimbwe Mohamed cheza tayari, anacheza foul. Lebon ala katikati, Valentin anakataa. Morrison, Januari, Tumba cheza vizuri sana Dewinge, mpira unakubali ule. Levien, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Niyongabo Aaron anaanza kwa Tony Cruz, nipe nikupe. Niyongabo Aaron tena Levien kutana na Msuva, mashine moja ya kazi. Niyongabo Aaron tena Mr Energy, Niyongabo Aaron na extra time, tunaenda half time ya extra time na tayari matokeo bado ni 1-1 Young Boys Stadium, nusu fainali yenye tija kweli kweli, mechi moja
Kasaco TV, we make it happen.
na tayari watakuwa wamelianzisha tena D1. Mr Energy kwa Lebo bin Lebon, weka boli kule, anakataa. Msuva kwenye nafasi, cheza vizuri kumtafuta Zimbwe Mohamed, kia vizuri tena Msuva, jaribu kuondoka na ball. Victor Ronald fundi wa kabumbu na Mwami Messi, weka boli katikati. Jafari amecheza foul, amemchezea foul mchezaji Tumba Yaya Toure Jafari, na anaenda kumpa fair play. Football is not a war brother, it's a fair play game. Golikipa Venus kama hajatulia hivi golini. Wanza Babeto, Tony Cruz, Tumba, John Kintu, Lebon bin Lebon, mashine ya kazi inamwekea Morrison, lakini waziri wa mambo ya ndani Super the Wing yupo tayari na anacheza vizuri sana. The Wing inakubali ile, hundo the Wing brasa, wanavishwa tu pale, cheza vizuri sana the Wing, arusha katikati kule, Babeto tayari anayo mali na tayari ameucheza nje, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance ambao wanaonekana kujaribu kupress. Ya kwa mchezo ni mgumu kweli kweli, nusu fainali ambayo ina kila sababu ya kuitwa nusu fainali. Wote wanajaribu kushambuliana kwa dhamu, lakini Alliance wana press kweli kweli. Msuva cheza ndivyo sivyo, Msuva na faulu tayari, anaambia rudisha mpira nyuma brother. Mr Energy mwachia tena Valente nafasi. Mr Energy tuliza ball, tafuta njia za kupita, achia Valente. Tony Cruz kata umeme vizuri na amali mezama nje tena, arusha tena Mr Energy, ficha mali ile, cheza vizuri kumtafuta John Kintu, cheza Maharage. Tony Cruz anaokoa mali ile. Luba tuliza, anaweka katikati pale, cheza ndivyo sivyo. Watogo weka boli kule, hakuna mtu. Venas kwa Levier, weka katikati kule, Niyongabo Aaron ficha mali ile, fundi wa kabumbu Victor Ronald Msuva Babeto, John Kintu, Wilonja Mseno Alevie, Kashinde Chochi, John Kintu, Januari, ongeza jahazi kule kwa Morrison, ficha mali ile Morrison amtafuta Lebo bin Lebo, Lebo anayo vizuri Mwamba Stefan, na ukifungwa goli dakika kama na hizi braza, ni dakika ambazo huwezi ukafa unazisahau. Mwamba Stefan, Tumba, Yaya Toure, Lebo bin Lebo, Niyongabo Aaron, mali na picha ile. Babeto jaribu kucheza Mwanza, Jafari anayo mali, anajaribu kuondoka lakini amecheza ndivyo sivyo. Na itakuwa ni kona ya 12 upande wa timu ya Alliance, na wakati timu ya D1 ikiwa bado ina kona 4, na ndo kona ya 16 ya mchezo huu wa nusu final ya kata na shoka kweli kweli, mechi ambayo si ya mtani jembe, mechi ambayo mtoto hawezi kamwe kutumwa dukani. Maneno ya wazee yanasema hayaishi hayaishi kama hayajaisha. Msuva kwenye nafasi ya kuwapa matumaini Alliance, weka boli katikati, anaokoa Levier, fata mali Super Maestro the Wing, ondoka na boli ile the Wing, Mr Energy the Wing amefanya block moja ya maana hivi, ondoka na boli Valente, cheza ndivyo sivyo, Levier Niyongabo Aaron, Msuva anampa Superhero.
Superhero, superhero, goli yako tena.
Babeto ameucheza vizuri nje, na tayari dakika 120 za mchezo zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Young Boys, nusu fainali ambayo ilikuwa ni ngumu ngumu kweli kweli, mechi ya Alliance dhidi ya timu ya D1. Mimi ni Captain El Milagroso, Kasaco TV, Sele Mwamba nyuma ya kamera. Like, comment, share, subscribe. Tunaenda moja kwa moja kwenye nafasi ya hatua ya mikwaju ya penalty.
Kasaco TV, we make it happen.
Mwisho upande wa timu ya D1 ni mchezaji John Kintu toka timu za Mana Kali, ameamrishwa tayari acheze penalty. John Kintu ameangalia vizuri, Stefano Mwamba anaweka goli kule, inakubali, inakubali na anaenda mchezaji wa mwisho Superhero. Ni 4 kwa faida ya timu ya D1, wakati Alliance wanazo 3. Na Superhero sasa mchezaji wa mwisho upande wa timu ya Alliance. Anaenda Mubulu wa BFA, jezi nambari 11 mgongoni. Anajipanga vizuri Superhero. Angalia vizuri Superhero! Kimo anasema anamaliza mimi. Ni moja kati ya wapigaji penalty ambao wanafanya vya kutosha. Kapteni sasa wa timu ya D1, wote 5 tayari wametamatika. Nipige nikupige sasa zimeanza. Nipige nikupige, ashinda Rodrigue Mr Energy, nafasi ya kwanza, mchezaji wa 6 na mchezaji wa 11 kwenye jumla ya upigaji penalty. Mr Energy kwenye nafasi. Ashinda Rodrigue na Mwamba anamwangalia. Ashinda Rodrigue, Mwamba, Kimo, hey! Wanafunga wao.
Na anaenda Chama Clatous, mchezaji wa Togo, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanapiga kabumbu ya kutosha wakati wakicheza ligi daraja la pili kutoka timu ya Barcelona. Mchezaji nambari 17 Chama wa Togo ameaminiwa na timu ya Alliance kwa ajili ya kupiga penalty. Je, kwa nini umemwamini? Labda kocha atakuwa labda na kitu huyu mchezaji ambaye ligi ya kwanza hii anashiriki daraja la kwanza. Chama anamwangalia Venas wa Togo, anamisha vizuri sana, anasema mimi ni Chama Clatous, Chama. Nani aende sasa? Familia ina kikao. Anaenda Levien, anaenda Wilonja Msenwa Levien Mlebwa nda kupiga penalty ya 7 upande wa timu ya D1, lakini penalty ya 13 ya mchezo. Levien, jezi nambari 12 mgongoni. Mwangalia vizuri golikipa Stefano Mwamba anapiga kama haoni tu hivi. Levien anaenda Msenwa, Msenwa anamhamisha vizuri sana kama kawaida yake, na wanaenda kushabikia. Anaenda Captain Victor Donald, fundi wa kabumbu, mchezaji wa 7 upande wa timu ya Alliance, lakini mchezaji wa 14. Victor Donald, fundi wa kabumbu. Simama Victor Donald, jezi nambari 20, moja kati ya mafundi wa kabumbu. Anaenda vile vile Victor, hey, hey. Wrong way. Kipa Venus hana la kufanya zaidi ya kuona mali inaingia. Anaenda nani sasa? Anaenda Morrison, mchezaji aliyeshindwa penalty wakati wakikutana na timu ya Jashe Bilombe. Walipokutana na timu ya Jashe Bilombe, huyu ndiye aliyesababisha mchezo kufikia nafasi ya hatari, wakati taa tayari zimeshawashwa. Mchezaji wa 15 upande wa jumla, lakini mchezaji wa 9 upande wa timu ya D1 Morrison ajipanga vizuri, anamwangalia Stefano Morrison. Morrison Kimo, magoli yamekuwa mengi sasa. Nani ataenda kama mchezaji wa 8 upande wa timu ya Alliance? Ni golikipa Mwamba Stefano yeye mwenyewe. Ni golikipa Stefano Mwamba, mchezaji wa 8 upande wa timu ya Alliance na mchezaji wa 16 Mwamba Stefano, jezi nambari 32 mgongoni. Mwamba! Hey! Very, very good. Very, very strong brother. Very, very good. A nice goal. Goli moja nzuri kweli kweli. Pale pale alipokuwa. Pale pale alipokuwa. Tumba Bungulilwa sasa. Mchezaji wa 9 upande ya timu ya D1. Wa 9 upande ya timu Ya D1 na mchezaji wa 17 upande wa jumla ya upigaji penalti, Tumba Bungulilwa, Yaya Toure. Angalia vizuri Stefano. Yaya Toure nje, anapiga nje Yaya Toure. Nani sasa kukata ticket ya kucheza fainali? Nani kukata ticket ya kucheza fainali? Nani kukata ticket? Nani kukata ticket? Kicho amepewa zamana tena. Kicho alishinda penalty wakati akikutana na timu za Abe kwenye final. Alishindwa penalty huyu wakati Alliance wakiwa kwenye final ya Kasaco ya pili dhidi ya timu hii ya Abe kwenye uwanja wa Baba Juma. Amepewa zamana tena ya kuipeleka timu pale pale final. Bado hana save hata moja. Golikipa Venas. Mwangalia Kicho. Kicho! Kicho! Road to the final. Alliance de Force. Road to the final. Moja kwa moja mpaka final. Alliance waamini ambacho wanakiona. D1 wanayaka mashindano ya Kasaco TV ya tatu. Ili Kasaco TV ya tatu. Alliance road to the final. Alliance, mashabiki wanaimba kiwelewele. Mashabiki wanaimba kiwelewele. Hii ndo Alliance Braza. Road to the final. Mimi ni Captain El Milagroso, Sango the Empire on the farm. Nipo na Sele Mwamba nikiwa nakuletea burudani na moja kati ya nafasi za kusherehesha road to the final ya timu ya Alliance. Mshindi wa tatu atamenyana D1 dhidi ya timu ya AFD na fainali ni Young Boys dhidi ya Alliance. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.